Naam, wacha niwasimulie tena kama tulivyokumbana na majini mahali panaitwa Amagoro. Kazi yetu ya fiber kuna siku ilitupeleka mahali panaitwa Amagoro baada ya Kocholia pale mbele ya Magoro ukielekea Malaba. Tulipofika pale tukakosa nyumba, tulitafuta nyumba za kuishi tukakosa nyumba. Tukapata nyumba zingine pale mbele haziishi mtu, ni mwenyewe ndio yuaishi na familia yake, lakini nyumba zingine zote ziko vacant. Kuulizia pale tukapewa room, tukasema wacha tukaishi hapa, tukachukua double room. Tulikuwa tunaishi watu kama sita kwa hiyo double room. Sasa kuchukua lile nyumba, usiku ya kwanza tulipoenda kulala, nilisense hapa ni mahali kuna wazee, lakini sikumwambia mtu kwa sababu nilidetect kwamba wale wako pale ni wale wako weak, wanaitwa jan. Unaona, kuna wale majini wanaitwa jan, wako weak, unaona, hawawezi kufanya kitu. Ilipofika usiku tukakwenda kulala, wengine wakakwenda club, tukabakia tukiwa watu tatu. Sasa pale nyumba, pale ndani tuko watatu, nyumba ni double, kumbuka tumelala side za bedroom kule. Sasa kwenda kulala hivi tunasikia mlango inafunguliwa. Mlango ni steel door na iko na chapi tatu, ya juu, hii ya katikati na ile ya chini. Sasa ya juu na ya chini mtu hawezi fungua akiwa nje. Tunasikia ikifunguka moja kak, tena nyingine kak, tena nyingine kak, alafu mlango inafunguka. Jamaa tukadhania kuna mwenzetu amerudi. Kukakaa hatusikii mtu akiingia. Jamaa kaenda akafunga mlango. Kuendelea kidogo ni kama tunakwenda kulala tena, ikafanyika hivyo. Ilifanyika hivyo mara kadhaa. Sasa jamaa wakauliza, kwani nani anafungua hii mlango anatutesa alafu anaondoka? Mimi nikawauliza, kama tuko hapa ndani watu watatu na mlango umefunga ile japi ya juu na ile ya chini, ambapo kwamba mtu mwenye yuko nje hawezi fungua, alafu na tukafunga na hii ya katikati, wewe wadhani mtu mwenye yuko nje anaweza fungua hizo? Sasa wakauliza basi ni nini inafungua? Nikamwambia fanya hivi, washa taa zote, funga mlango, alafu utulie. Wakafanya the same. Ikafunguka. Nikamwambia wazee, hiyo mlango mtashinda mkifungua mpaka asubuhi, wacheni hiyo mlango ilale wazi. Hao ni wale majini wanaitwa jan, hao hawana uwezo ya kukufanya chochote. Wewe wachana nao, wewe lala, assume ni kama hiyo mlango imefungwa. Jamaa wakaogopa. Uzuri wajua kama ni wao ndo wamefungua, hakuna mtu anaweza ingia hapo ndani, tayari wanakulinda. Ushaona, tayari uko na ulinzi yao. Unaona, hakuna kitu kinaweza ingia, hakuna mnyama, hakuna mwanadamu anaweza ingia hapo ndani kama ni wao ndo wamefungua hiyo mlango. Sasa mimi nikamwambia wajamaa, lakini wajamaa waliposikia tu nimetaja tu eti hao ni majini, jamaa walitoka ni kama wanakwenda kujisaidia, na walikwenda hivyo, walikwenda mpaka town Amagoro, walilala kwa club pia. Sasa mimi nikabaki peke yangu, nikafunga ile mlango, nikakuja kulala. Na nilifunga nikawaongelesha, nikamwambia hii nyumba nimelipia, na kama mnataka ilale wazi sawa sawa, mtaifungua, na mkifungua mimi sitafunga, nitalala nayo ikiwa wazi. Mimi nikarudi kulala, nikasikia tena kak kak, na wakafungua mlango, na mimi nikalala hivyo. Nililala, niligutuka wakati mtu wa kwanza kurudi. Aliporudi sasa tunaenda kazi, walikuja wakapata mlango iko wazi kabisa. Wakaniuliza, na wewe umelala hivyo? Nikamwambia hiyo, unaona, unafaa kuelewa kuna majini wale hawana hii kidole, unaona hii kidole gumba hawana, unaona wale hawana nguvu, hawawezi kufanya lolote, hakuna kitu wanaweza kufanya. Wanaweza tu kukutesa kama kuangusha vikombe, kuangusha vitu kwa nyumba, kuguzaguza ceiling, kuguzaguza mabati, lakini kama utawa ignore watachoka tu. Hakuna kitu, hawana lolote wale, hawana nguvu yoyote, hawawezi kufanya anything. Lakini sasa wewe ukisikia wanaguzaguza dirisha, wanafanya fanya nini, unahangaika sana, unahangaika bure, ni uoga tu. Ushaona majini wale wabaya wenye wanaweza kukuhangaisha. Kuna jini inaweza kukumaliza na sekunde moja, tap, umeshaisha. Lakini hao hautasikia wakiguza dirisha, wanaguza mabati ama wanaguza ceiling. Hawana hiyo biashara wale, hawana hiyo biashara. Hawa wakikuja wanakuja kwako, wanakuja kukumaliza na wanaenda, unaona. Lakini wale wa kuguzaguza vitu nyumbani, umeanza kulala, unasikia wanaguzaguza sijui na nini, hao ni vitu havina nguvu.
Hao ni kina jana, hao kina girl, hawana nguvu, hakuna kitu wanaweza kufanya, unaona.
Ya, asante sana. Jamaa asimulia alivyokumbana na majini pale Amagoro, ambapo anasema ni jambo ambalo liliweza kumshtua na hakuweza kumwelezea mtu jinsi ulivyoisikiza tu hapo kwenye hiyo video ambayo umetoka kuyaona sasa hivi. Sijui una maoni gani kuhusiana alichosema huyu jamaa, kama ni stori za ukweli ama ni stori tu ambayo ameweza kutunga yeye mwenyewe. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye comment section. Kama hujasubscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tutapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, na kutakia usiku mwema.